Sana.
Asante sana, Mama County. Sasa wacha niite chairman wa Pastoralist Parliamentary Group ambaye anawakilisha over 115 members of parliament throughout the country, Mheshimiwa Major Bashir Abdullahi.
Asante. Assalamu alaikum. His Excellency the President of the Republic of Kenya, Dr. William Ruto, all protocol observed. Your Excellency, karibu tena Mandera County. Wewe umethibitisha ya kwamba ni rafiki ya Mandera County, ni rafiki ya Northeastern na ni rafiki ya wafugaji, na hiyo sisi tunasema asante sana. Hii ni mara yako ya tatu kufika Mandera. Najua pia ni the same for Garissa and Wajir, na we don't take it lightly, the gesture that you have given us as people from Northeastern and people from the pastoralist community. Tunasema asante sana. Hawa wakina mama ndio vigingi ya jamii, na leo wametoka katika kila pembe ya Mandera County. All the six constituencies are represented here, na hawa watakuwa ambassadors yako on the ground. Don't, that is what happened. Nyinyi pia mnatakana mrudishe mkono, mkuwe ambassador ya His Excellency the President na viongozi wengi wengine ambao mnawapenda. Kura inakatwa, wale ambao wako na kitambulisho ambaye hawajakata kura, tafadhalini mkate hiyo kura. Najua kuna zile ambao zimekaa huko Nairobi, lakini kulikuwa na mkutano ya watu wa Northeastern na waziri, na hiyo tumeahidiwa ya kwamba itatoka hivi karibuni na hizo ID card zote ziwe zimefika mashinani. Ukiangalia for example Mandera North peke yake 1937 ID cards are still held up at the headquarters. And I will imagine that it's the same almost for all the constituencies in Wajir, Garissa, Mandera, Isiolo, Marsabit na pastoralist areas zingine. Hizo zikipatikana, I can assure you our voter base will go to 2.5 voters at the end of the term. So sisi tunataka 2027 ikifika turudishe mkono. Si ni sawa hiyo? Tutarudisha mkono. Tutarudisha mkono. Hiyo ni lazima tutarudisha mkono kwa ajili mtu ambaye amekufanyia hisani lazima ufanye nini? Urudishe mkono. Sisi we are more than ready to ensure kwamba His Excellency the President apate two term bila wasiwasi. Hii mambo ya kusema ati yeye hawatakuwa yake ni one term, wengine, we had other presidents before. Tulikuwa na Kibaki, we have never heard of mambo ya one term. We had Uhuru Kenyatta, we have never heard of one term. How come wakati William Ruto amekuchukua usukani ndio mambo ya one term imesikika? Why? Sisi tutasimama na mtu ambaye tunaona kwamba anadhulumiwa. Si hata Qur'an inasema hivyo? We will stand by him because tunaona kwamba anadhulumiwa. Other presidents walimaliza term yao bila shida. Hata kama wengine hawako wanapenda hawa, lakini hakuna kitu imesikika kwamba ni one term. Hii one term imeanza kwa nini? Because he's a friend to every Kenyan, every corner of this country. Yeye ni rafiki. He goes every part of this country, all the 47 counties. Mheshimiwa Rais amefika. You can imagine he is the only president so far amefika Northeastern and many parts of the pastoral communities more than three times. Hajawahi sikika hiyo. That will not go unnoticed. Your Excellency, mimi nataka kuhakikishia kwamba kama chairman ya Pastoralist Parliamentary Group ambaye ni 14 counties, all the counties tuko na data yao, and we are going to go round very soon to each of those counties with the members of parliament kuensure ya kwamba hizo namba zetu ziko sawa, zimeongezeka, and we are ready to ensure kwamba at the ballot we are counted more than anybody else. Hii mambo ya kusema sisi tuko number one, namna hii, hiyo itaisha. We want to see in 2027 uhakika ya kwamba namba zako ziko wapi. So sisi we are ready, more than prepared to ensure kwamba His Excellency William Samoei Ruto amepata two term yake bila wasiwasi, like any other president ambaye amepika. Kuna wengine walikuwa president hawakufanya vile ambaye yeye alifanya. We are in last term in bunge, I can assure you haikufanyika hivyo.
Na yeye sasa amefanya vizuri. So yangu ni kusema asante sana, wakina mama mmefurahi sana na kuensure kwamba you are real ambassadors for the president, kuensure kwamba kura mmekata na wakati ya kuvote will be ready. So yangu ni kusema, Your Excellency, asante sana. Ile mambo imesemekana, mambo ya stima umesikia mara mingi, tumekutana nayo kwa Hekuli na I'm sure uko na solution to that thing. Mambo ya barabara najua ingine inaendelea. I can assure you ile mambo ya Rhamu mpaka gari mpaka Elwak, contractor ako on ground, kazi inafanyika and I can assure you that is happening. Hii ya Rhamu mpaka Mandera tayari contract or tender is been done na I'm sure hiyo itafanyika. So yangu ni kusema kwamba kwa wale ambao wakaaji wa Northeastern, mkisema kwamba barabara iko wapi, mjue kwamba hii barabara is a mega project. Sio kitu ya kuweka lami peke yake siku moja itaonekana, but it will be done and that is the pledge that has been taken by His Excellency the President, na sisi kama viongozi we will work with him. So yangu ni kusema asante sana. Two term ya president iko wapi? Two term? Two term? Hiyo ni lazima. Asanteni sana.
Sawa, wacha nikaribishe sasa Mheshimiwa Wario Ade kutoka North Horr. Ongea kidogo, 1 minute tafadhali, rais ako na kazi mingi.